Mtazamaji, hii ni Amashi Online TV, usisite kusubscribe, kulike, lakini pia kutolea maoni kile ambacho tumekuwekea hewani. Mimi ni Martin Steven Mhina. Waziri wa mambo ya nje ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Bumbuli, January Makamba, amesema chanzo kikubwa cha kufitiniana ndani ya Chama cha Mapinduzi ni pale panapokuwa na rais anastahili kuendelea kuliongoza taifa kwa kushiriki katika uchaguzi mkuu.
Waziri Makamba amesema hayo akiwa Mahezangulu Bumbuli wilayani Lushoto katika kumbukumbu ya miaka 40 toka alipofariki Mzee Alhaji Rajabu Makamba ambaye ni baba mzazi wa katibu mkuu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi Mzee Yusufu Makamba.
Pamoja na kwamba kwenye CCM chanzo kikubwa cha kufitiniana huwa ni hiki. Mnapokuwa na rais anayeendelea ambaye anastahili kuendelea, basi kama vile ada kwenye CCM watu wakitaka kukufitini ni kusema bwana, unamuona yule bwana hataki huyu aendelee, unamuona yule bwana ana njama njama hivi, huyu aonekane hafai, unamuona yule bwana anatega huyu ashindwe. Ndio utamaduni, ndio tulivyo. Lakini wakati siku zote huamua. Kwa hiyo tuendelee kuombeana hii fitina pia isiwe na mashiko kwenye nchi yetu, kwenye chama chetu. Huyu ni shetani hapa anapita pita. Na bahati nzuri muda utafika, kwa sababu mwakani itapangwa tarehe kwenye mwezi wa 5 hivi ya kuchukua fomu, na mwisho ni saa 10. Tuseme labda ni tarehe 14 mwezi Mei 2025. Itafika saa 10, atakayekuwa amechukua fomu kwenye CCM atakuwa ni huyu mmoja. Siku ile ile fitina itakuwa imekufa. Cha muhimu ni kuomba Mungu tufike siku hiyo salama. Basi. Sawa. Alafu baada ya hapo mambo yatatulia, tutaendelea na shughuli zetu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga ndugu Rajabu Abdurrahman Abdallah amewataka Watanzania kuendelea kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Tuendelee kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Tuna rais mzuri, tuna rais mwema, tuna rais muungwana. Wako watu wengi waliokuwa na wasiwasi baada ya kumpoteza aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa mwanamama huyu akiwa makamu wa rais, tunakwenda kumpa urais wa jamhuri, ataweza kuivusha nchi. Leo kila Mtanzania, kila Mwanatanga, kila Mwanalushoto, kila mwana Mahezangulu anakiri kwa moyo wake kwa mwanamama huyu shupavu, mahiri, hodari, amemudu kuiongoza nchi yetu. Na mtu huyu, mwanamama huyu, rais huyu anapigiwa mfano duniani, anapigiwa mfano bara la Afrika kwamba ni miongoni mwa viongozi walio bora. Amewashinda kwa CV hata baadhi ya marais ambao sio wa jinsia yake, ambao ni wanaume.